Staajabika na utamaduni wa kubarizi ama kupumzika kwenye makaburi nchini Denmark. Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni na yatakushangaza zaidi na kukusikitisha. Pengine umeshawahi isikia nchi ya Denmark katika TV, redio ama kusoma kwenye magazeti, na pengine unawafahamu wa Denmark kupitia historia, una rafiki anayeishi nchini Denmark, au labda umeshawahi iona nchi hiyo katika kombe la dunia ama katika harakati nyingine za kimaisha. Denmark ni nchi iliyoko barani Ulaya na ina muingiliano wa karibu na baadhi ya nchi inayopakana nazo kihistoria. Wadenish wana mambo mengi sana na walishiriki katika vita nyingi barani Ulaya, enzi za utawala wa mabavu na enzi za utawala wa Kirumi. Historia inaonyesha kabla ya Urumi kusambaa ustaarabu wao kiimani, wa Denmark walikuwa na namna yao ya kuishi na Warumi. Walipoingia waliwaona kama ni wapagani na wakachukua jukumu la kutumia nguvu ili kuweza isambaza dini katika ardhi hiyo ya Wadenish. Na wao hawakuwa nyuma, walikuwa ni wababe haswa, wabishi wenye manguvu mengi. Kwa hivyo mapambano yao hayakuwa na mchezo mchezo katika kupambana na Warumi na mataifa mengine. Denmark ilishiriki vita nyingi na kwa muda mfupi. Basi wacha leo tuangazie moja ya utamaduni wa Wadenmark ambao kwa hakika unashangaza sana, na ni utamaduni ambao kwetu Tanzania na Afrika ya Mashariki unaweza kuonekana ni utamaduni wenye utata, hasa kutokana na namna tunavyozichukulia sehemu hizi husika. Hapa nazungumzia utamaduni wao wa kupumzika makaburini, tamaduni ambayo kwetu sisi Tanzania na East Africa hatuna, na endapo utaonekana sehemu za namna hiyo kidogo watu watakuangalia kwa jicho la pili au macho ya kitofauti. Namaanisha makaburini, sehemu ambazo tunazika wapenda wetu au wapendwa wetu. Pata picha, weekend unampigia simu mpenzi wako au mchuchu wako na kumwambia nataka nikutoe out ama nataka tukabarizi, tukapumzishe, tukapumzike na kudumisha upendo wetu. Mwenzako anakuuliza sehemu ipi mnaenda kufanya hivyo, nawe bila ya iana, bila kuogopa, bila kupepesa, unamwambia tunaenda makaburini tukare na kunywa, tukasinzie kidogo huko makaburini, huku tukipeana bakshish, mabusu ya hapa na pale katika kunogesha penzi letu. Anakuuliza tena makaburi ya wapi? Unamwambia ni makaburi ya Sinza au Kinondoni. Kisha penzi anakuja na gari, kisha hao mnayoyoma kwenda makaburini kupumzika, kula bata, kwenda kujiachia, kuburudisha nafsi, kusuuza mioyo katika makaburi. Huu ni utamaduni maarufu kwa Wadenmark. Mara nyingi wapenzi hutumia makaburi kama sehemu zao za kupumzika na kuliwazana, kusuluhisha matatizo yao na hata familia kujumuika pamoja, wakila na kunywa na kufurahia pia. Mapumziko haya mara nyingi hufanyika majira ya joto. Makaburi yao husafishwa vyema, kuyapamba vizuri kabisa. Wakati wa kupumzika, watu huja na vitambaa, mazulia au vilago na kutundika chini kama wafanyavyo wapendanao wawapo picnic. Mapumziko yao huhusisha kujisomea vitabu ama kuangalia filamu ama kusikiliza mziki, huku wakiendelea kula na kunywa taratibu. Swali la kujiuliza, je, unaweza fanya haya kwenye maeneo ya makaburi nchini kwetu? Lakini inaweza isishangaze sana, kwani kuna waliojitoa ufahamu na kuzima data na kuyatumia makaburi kama sehemu ya kufanyia mambo yao. Mfano mzuri ni makaburi ya pale Kinondoni, makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam au Sinza makaburini. Kuna nyakati fulani huko nyuma watu walikuwa wakizitumia katika kukata kiu zao za kimapenzi kwa kuwanunua madada poa na kuweza malizana nao huko kwenye makaburi. Au sehemu kama ya Sinza makaburini, watu walikuwa wanaenda sehemu kama zile kwenda kufanya mambo yao, especially wale vijana mateja wavuta unga na wale wavuta bangi, wakageuza sehemu ya makaburi ya Sinza ni kama maskani yao au vijiwe vya kuvuta bangi na unga. Hii ni tabia mbaya kwa utamaduni wetu, tena ni tabia isiyokubalika popote pale, tabia ambayo ndugu, jamaa, marafiki na watu waliokuzunguka wanaweza wakakunyoshea kidole au kukuongelea maneno mabaya kisa wewe uko makaburini. Haya ndo mambo yanayotokea huko, au ndo utamaduni wa huko Denmark, utamaduni wa kubarizi na kupumzika kwenye makaburi, utamaduni ambao kidogo kwetu sisi Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla, tamaduni ambayo kwetu ni mpya kabisa. Na ukionekana maeneo kama hayo unafanya kitu kama hicho, kidogo watu watakuangalia kwa jicho la pili. Hii ndo Nia Maarifa na msimuliaji wako Anko Baba.